Wakati wa mchana ni wakati ambao Mungu anatuachia nuru. Wakati wa mchana ni wakati ambao macho kila mtu anaona, labda uwe ni kipofu. Wakati wa mchana ni wakati ambapo Mungu ameachia favor kwa watu wote. Uwe unatenda mabaya, uwe unatenda mema, wakati wa mchana ni wakati ambao Mungu ameachia favor kwa watu wote. Lakini wakati wa mchana Mungu ameacha ili mwanadamu ajitengenezee wakati wa usiku ambapo unakuwa ni giza. Injili ya Yohana 11 na ule mstari wa 9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu anaiona nuru ya ulimwengu. Wakati wa mchana Mungu ameachia neema kwa watu wote. Hata kama ni mchawi mchana hutamgundua. Hata kama anafanya mambo ya ajabu mchana hutamgundua. Hata kama anafanya vitu gani mchana hautamgundua, kwa sababu wakati wa mchana ni wakati ambao Mungu ameachia neema ya watu wote. Lakini wakati wa usiku Mungu hajaacha neema kwa watu wote. Wakati wa usiku ni wakati ambao mwanadamu inatakiwa ujigharamie mwenyewe kuitafuta nuru. Wakati wa usiku ni mwanadamu ambapo anatakiwa uiwashe taa ya kwako ambayo Mungu amekupa. Mwanadamu huyo huyo ambaye alikuwa anatembea vizuri wakati wa mchana, lakini wakati wa usiku, Yohana 11 mstari wa 10, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa nini tunasema nguvu za giza? Tunasema nguvu za giza kwa sababu wakati wa usiku ndipo zinapofanya kazi. Kwa nini tunasema nguvu za giza? Kwa sababu wakati wa usiku ndipo ambapo utawala wa giza unafanya kazi. Wakati wa usiku ni wakati ambapo mwanadamu inatakiwa iwashe taa yake. Yaani favor ya Mungu inakuwa imetoka, ambapo inatakiwa mwanadamu aigharamie taa yake. Wakati wa usiku ndipo ambapo ulimwengu wa giza unatawala kwa wale ambao bado wako gizani. Ukiwa gizani, ulimwengu wa kipepo, ulimwengu wa kichawi ndio mahali pake. Mathayo 25 mstari wa 30, na mtumwa yule asiyefahamu tupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Wakati wa giza ni wakati ambapo ni mateso. Wakati wa giza ni wakati ambapo shetani anafanya kazi. Wakati wa giza ni wakati ambapo wachawi wanafanya kazi. Yaani hiyo nyumba yako ambayo mchana unaiona inafaa, wakati wa usiku ni madhabahu za kichawi. Wakati wa usiku mambo yanabadilika. Ofisi yako ambayo unaiona ni nzuri, huenda wakati wa usiku inaweza ikawa ni mahali pa kufanyia mikutano ya kichawi. Wakati mwingine kitanda chako unachokiona ni kizuri, wakati wa usiku matumizi yanabadilika, inakuwa ni sehemu ya kukuadhibia. Lakini siku ya leo ninakukumbusha kuwasha taa yako. Unaweza kusema, mtumishi, taa yangu ni nini? Taa yako ni maombi, taa yako ni kumtafuta Bwana, taa yako ni kusoma neno la Mungu, taa yako ni kuomba rehema na toba kabla hujalala, taa yako ni kusamehe, taa yako ni kumwangalia Bwana, taa yako ni kuombea watu wengine, taa yako ni kusimama, kuamka wakati wa usiku na kufunga kila mipaka ya kipepo. Anachokifanya shetani ni kuweka uzito ndani yako, na ule uzito unakuzuia kuomba. Ukitaka uombe unakuta unakosa nguvu, ukitaka uombe unakuta kama kuna usingizi mzito unakuja, ukitaka uombe unasema nitaomba baadaye, ukitaka usome neno unaona machozi yanakutoka. Hiyo ni taa ambayo shetani anakataa kuiwasha, ili ubaki gizani atese maisha yako, ili ubaki gizani asumbue familia yako. Wakati wa usiku unashangaa mtoto anapiga kelele analia, unashangaa kuna nini? Ni wakati ambao shetani anakuwa anafanya vitu vya uharibifu. Wale wale watu ambao mchana ulikuwa unacheka nao, wakati wa usiku ndio wanakuwa adui zako. Wakati wa usiku wanavaa sura zingine, wakati wa usiku wanasimama hata katika pembezoni ya milango, hata katika kona za milango, ili kufanya uharibifu, ili kuharibu familia yako, ili kuharibu nyumba yako. Huenda wakati wa usiku unasikia milio ya paka. Wakati wengine wakati wa usiku wanasikia sauti za watoto zikipiga kelele. Mwingine anasikia kama kuna kishindo nje kinapiga. Mwingine anasikia kama kuna kelele fulani ambazo hazieleweki. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika Biblia, katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, na kuhamisha kwenye hiyo madhabahu za kipepo, na kuhamisha kwenye hizo nguvu za giza, hizo nguvu za kichawi ambazo zinakutesa wakati wa usiku. Unashindwa kulala vizuri wakati wa usiku, unaona kama kuna vitu vinakutembea wakati wa usiku, unaona miguu inapata moto. Nasema kamata mahali panapokusumbua. Kama unaona kuna badiliko lolote lile ambalo unalipata wakati wa usiku, kamata hiyo sehemu inayokusumbua. Ninatuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo shetani anafanya kama madhabahu kwako wakati wa usiku anakutesa. Wakati mwingine unasikia sauti za ajabu ajabu zikipiga kelele katika masikio yako, unakosa amani.
Unakosa usingizi, unakosa furaha, mwingine umekamatwa hata katika mzunguko wa siku zako, shetani anazichezea. Nami natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila pando la giza, naharibu kila madhabahu za kipepo. Kama ni chumba yako wanafanya ni sehemu ya madhabahu, huenda kila ukiamka asubuhi unasikia maumivu ya mgongo, nami nasema kamata hiyo sehemu. Ninaamuru kila kilichosimama kwenye huo mgongo, ninaamuru kiyeyuke kwa jina la Yesu. Kila maumivu yanayokutesa, mwingine wakati wa usiku miguu inapata moto, unasikia kama miguu inawaka moto, nasema hayo maumivu yaliyokukamata wakati wa usiku, hiyo roho ya kipepo toka kwa jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yako, kila silaha itakayorushwa kwa ajili yako ikakamatwe, ikaibike. Ninavunja kila uchawi, navunja kila hila, navunja kila madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana, asante kwa kunisikiliza. Ni mimi tena mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ulikuwa na mimi katika Neno kwa Maombi Season 4. Neno kwa Maombi Season 4. Ukihitaji nikutumie season za nyuma au nikutumie season 5 itakapotoka, utanitafuta kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Nitafute inbox sahihi WhatsApp, namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Ikiwa unahitaji maombi zaidi na maombezi, nitafute kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unataka unipe ushuhuda, ninajua huenda kuna jambo Mungu amekutendea kupitia video clip hii ambayo ulikuwa unaitizama, huenda umepokea uponyaji, huenda umefunguliwa katika jambo fulani, unaweza ukanitafuta inbox pia kunipa ushuhuda ili tumtukuze Mungu zaidi, na niombe na wewe kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa kile ambacho amekutendea. YouTube channel nitafute kwa jina la Godwin Ndelwa. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.